Kumbe nikaambiwa kwa PCEA hakuna saint, so ni Joshua. Mimi nimefurahi sana kufika hapa kanisani, na mbele kabisa mimi nataka niwapongeze. Mumejenga kanisa mrembo sana. Pongezi. Pongezi, pongezi sana. Kwa bidii yenu na kwa heshima mnayoheshimu Mungu, you've built a beautiful church, na inamaanisha ya kwamba nyinyi ni watu wa bidii. So pongezi sana kwa ujenzi wa kanisa. Pia nimeona mtaratara ya kanisa hii, nimeona vijana wale, is it D4, D4C, nimeona meimba vizuri sana. Na a church where the youth are present is a church that has a future. So pongezi, mchunge hawa vijana, na hawa vijana kama watahitaji msaada wa maneno fulani, you have done very well and you deserve support and we are going to support you. Nataka nimshukuru rafiki yangu Bwana Kiragu, engineer. Tuliketi chini na yeye akaniambia kuna kanisa ya nyumbani nataka ukuje tuombe, na nikakubali nikuje hapa tushirikiane na nyinyi kwa maombi kwa siku ya leo, na nimefurahi sana kwamba nimepata kujifunza maneno mengi. Kiongozi wetu moderator ametufundisha neno la Mungu na ametuambia ya kwamba Mungu anafanya kazi sio na watu idle, ama wale watu wa kung'ethia. Mungu anafanya kazi na wale watu wako busy. Na vile vile Mungu hafanyi kazi na watu waoga. Watu waoga, kelele kidogo ikitokea wanazimika. Mungu anafanya kazi na watu wajasiri, watu ambao wanaweza kupeleka mambo ya taifa letu mbele na kazi yake mbele. Kwa hivyo, asante sana askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Asante sana viongozi wenzangu mliosema kwa ajili ya maendeleo ya sehemu hii ya Kiambu. Mimi nitasema tu kwa kifupi, shukrani na asante sana kwa kunipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya kwa wakati huu. Nimesikia ule kiongozi hapa alisema yeye ndio kiongozi wakati huu wa kanisa hii. Na mimi vile vile kwa kura zenu na maombi yenu, hivyo hivyo mimi wakati huu. Na niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote tulikubaliana pamoja na nyinyi, Mungu akitujalia na akitusaidia, tutayatekeleza. Mnajua tuliketi hapa Limuru, tukaketi chini na nyinyi, mkaniambia mambo mnataka yatendeke Kiambu. Mkaniambia mambo ya kilimo, mliniambia mambo ya masomo ya watoto wenu, mliniambia mambo ya afya, mkaniambia mambo ya barabara, mkaniambia mambo ya stima, na mimi niko na report card ya hiyo kazi tulikubaliana na nyinyi. Na nikipata nafasi, nimeambia hawa viongozi, nataka tuitane tena, tukuje tuangalie ile economic charter tuliandikiana na watu wa Kiambu. Hiyo economic charter tuliandikiana na nyinyi, nimefikisha wapi? Alafu ndio muweze kusahihisha. Tunaelewana? Kwa hivyo viongozi wa hapa Kiambu, Bwana Gavana na hawa wabunge, hivi karibuni, pengine mwezi moja hivi, nataka tukuje tufanye mkutano. Ndio tujue ile kazi mlinipatia imefika wapi. Mimi sitaki kusema leo yale ambayo tumefanya pamoja na viongozi hawa. Mmesikia, mimi naelewa ya kwamba hii barabara zenu hapa Kiambu, kama kuna kaunti ambayo nimeweka pesa nyingi ya barabara Ni kaunti ya Kiambu. Bilioni 22 tutatumia kujenga barabara kutoka hapo Pangani mpaka Ndumberi. Mliona kandarasi ilitangazwa juzi. Kati ya pesa nilitafuta kutoka China naweka hapo. Hiyo bypass ingine ya kwenda Ruaka all the way mpaka iconnect Ruiru, bilioni ingine 20. Hiyo ni bilioni 40 kwa kaunti moja. Nyinyi mnanielewa? Na barabara hizi zingine zote, najua tulikuwa na matatizo kidogo, na niliwaambia tulizeni boli, wacha nipange mambo, kwa sababu unajua kanisa hii ni kanisa ya mtaratara, na Kenya pia inahitaji mtaratara. Ama namna gani? Si inahitaji mpango? So hiyo mtaratara iko sawa sawa. Saa hizi tumepanga yale tulikuwa na matatizo kidogo ya kiuchumi, sio Kenya peke yake, sehemu zingine zote, lakini sasa tumepanga vizuri, tumejaribu kukwepa ile matatizo tulikuwa nayo. Sasa Kenya uchumi iko dhabiti, mpango sasa ndio hiyo. Kwa hii barabara yenu kutoka pale Kangemi tunakamilisha interchange, Gitaru tunakamilisha interchange, na sasa hii yenu hapa Kamandura tutakamilisha, tutaanza interchange. Wewe Bwana Mbugua, tuanze hapa, na mkitengeneza hii interchange make sure iko hiyo daraja ya hawa wananchi vile walivyosema. Mwezi wa 10, mwezi wa 10 mimi nakuja hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa kwenda Naivasha, kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Baadaye nataka kuipeleka mpaka kule Malaba. Najua rais wetu wa tatu Mheshimiwa Kibaki alituanzishia barabara hiyo ya Thika Super Highway. Ndugu yangu Uhuru Kenyatta akasukuma kutoka hapo Kenol mpaka imefika Marua, si ndio? Mimi nitashikia huko Marua nipeleke ielekee Isiolo, lakini ile assignment yangu, huyu moderator amesema mtu anapatiwa kazi na Mungu. Ile kazi pia mmenipatia kwa kura zenu na maombi na baraka ya Mungu ni kujenga sasa hii dual carriage ya kutoka hapa Kamandura. Tutafanya hii ya kwenda Mai Mahiu iwe dual carriage mpaka Naivasha. Alafu hii ya juu vile vile tufanye iwe dual carriage. Ikifika pale Naivasha haitakuwa dual carriage, tutaweka iwe six lane kutoka hapo mpaka Nakuru, ndio isonge ikisonga. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nakuja na mimi nataka hii barabara kabla ya 2027 tuwe tunatumia tukienda mpaka Nakuru. Ikae mzuri namna hiyo. Nyinyi mnanielewa? Tunataka tupangane namna hiyo. Na hizo barabara zingine zote, hata ya huyu mzee Ndung'u. Huyu mzee amekuja, keti tu mzee, keti, keti. Niliambiwa na mtu mwingine, huyu mzee amekuja kunitafuta kwa sababu wako na barabara iko na shida ya kwenda kwake hapa chini. Sasa mzee, tafadhali. Wewe Mbugua, hii barabara isipojengwa tutakosana. Ukiona mzee wa miaka 80, 85, oh, 95 ametoka nyumbani mapema kuja kuniwinda, hiyo sio kazi rahisi. So tafadhali, hiyo barabara mzee, mimi nataka nikuhakikishie, hiyo barabara na Mbugua, hiyo barabara tumalize this year. Tuache huyo mzee. Na kazi zingine zote ambazo tuko nazo hapa Kiambu, msikuwe na wasiwasi. Sanballat, Tobias, Na wale wa kelele wote watapiga kelele, sawa, lakini kazi tutafanya na mpaka itaonekana, si namna hiyo? Huyu Inchungwa anaharibu mambo. Sasa hapa Kiambu, nyumba ambayo tunajenga ya affordable housing ni 15,000, 15,000 housing units. Hakuna kaunti ingine Kenya nyumba 15,000 inajengwa except Nairobi. Sawa? Na huyu amesema tumeweka 30 billion. Sasa unajua tukitangaza hapa 30 billion, wengine wataniuliza, "Ehe, Kiambu umepeleka 30 billion na sisi?" Sasa mtaniingiza kwa tabu. Lakini ndio hivyo. Na ndio mimi nataka nikitoka hapa mtaniruhusu nipitie hapo kwa hii nyumba za Limuru nione. Kwa sababu nione kama zinaendelea ama wale wanasema ni uongo wako na ukweli. Si mnajua kuna watu wengi wanasema hakuna kazi inaendelea. Nataka nipitie hapo nione. Sijui kama nyinyi mmeona. Iko ama ni story? Iko? Nataka nipitie hapo. Na sio hiyo peke yake. Nilikuwa Thika, nilikuwa Ruiru, nilikuwa hapa, hata wakati nikikuja hivi niliona za Kikuyu hapo. Imetokea city hapo. Iko ingine Kabete. Sawa sawa. Na vile vile tulikubaliana na nyinyi wakati nilikuwa Limuru, mkasema hamutaki kina mama wetu wahangaishwe na jua ama mvua ama vumbi, tuwajengee masoko. Nimeweka pesa shilingi bilioni 4.5 ya kujenga masoko ya Kiambu County. Na zinaendelea, zingine zitakamilika next month, zingine zitakamilika hiyo mwezi ingine inafuata. Yenu hapa ya Limuru, nimekubali tutawapatia nusu bilioni, 500 million, ya kujenga soko ya, na tayari tumetangaza kandarasi, na in another 1 or 2 months mtaona kazi hapo itaanza, na nitatembea hapo pia kuja kusukuma hiyo kazi iweze kusonga mbele. Nia yangu ni kujenga hii taifa letu la Kenya vile mlinipatia nafasi, na nitahakikisha ya kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa, kila sehemu ya Kenya. Na nawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kuombea amani katika taifa letu la Kenya, kuombea umoja ya wananchi wetu wa Kenya, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, miradi ya maendeleo, tupange vijana wetu waweze kupata ajira. Nataka niwatangazie vijana wa hapa Kiambu, mmesikia tuko na Technical Training College hapa. Huyu mjumbe wenu alinitembelea wakati mmoja, tukakubaliana na yeye tutajenga Technical Training College. Hiyo Technical Training College imekamilika, tunataka vijana wapate nafasi ya kusoma, hasa taaluma mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Tumetangaza tunataka kuajiri vijana wale wako na technical skills ambao watusaidia katika program ya housing na markets na hostels. Ningependa kujua wale vijana wa hapa Kiambu ambao wako tayari, we are going to hire between 8,000 and 10,000 vijana wamemaliza TVET na wale wamemaliza university, wako na technical skills ya ujenzi. We want to work with them. Na tulitangaza last week, hawa vijana, we want to hire them as interns initially as we prepare them to be proper technical staff to work katika program yetu ya housing na markets na hostels. Saa hizi tuko na manyumba 170,000 ambazo tunajenga Kenya mzima.
Tuko na zingine 700,000 ambazo ziko katika mpango yetu, na we want to drive housing ndio itusaidie kupunguza ile kugawa mashamba, kwa sababu tukikatakata mashamba ambayo tunatumia kwa kuzalisha kilimo, pale mbele tutakosa chakula, pale mbele tutakosa mazao. Tutakata shamba ya chai tuweke manyumba, tukate ya kahawa tuweke manyumba, tukate ya mahindi tuweke manyumba, alafu tutapata matatizo. Hii affordable housing ndio itatusaidia tusikate mashamba ya kilimo, tuweze kuishi mahali pamoja, tutumie ile mashamba kuzalisha chakula na kuzalisha mazao yetu ambayo yatatusaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Vile vile nataka niseme nikiwa hapa Kiambu, vile governor alivyosema, mambo ya matibabu. I made a commitment on matters health. Nilisema mambo ya matibabu lazima kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyosema, ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha kupata nafasi ya kutibiwa. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Katika hiyo mpango ya universal health coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Mnanielewa? Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 ya kulipia gharama ya hospitali ya level 1, level 2, level 3, sub county hospitals zote. Wewe mwananchi wa Kiambu, nataka unisikize kwa makini. Vile naambia wananchi wote wa Kenya, ukienda kwa hospitali ya dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, ile outpatient, utatibiwa, utapatiwa dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Usilipe pesa yeyote because we are paid. Hapa Kiambu, bwana governor, bado kuna mahospitali wanalipisha wananchi. Yes. Haya mahospitali wanalipisha wananchi wakome, because serikali ya Kenya, mnanielewa? Serikali ya Kenya, we have provided the money. Hospitali itatibu mwananchi, watatutumia bill na tunawalipa kila 14th of every month, tunalipa pesa kwa mahospitali zetu. Mimi nataka niwapongeze wananchi wa Kiambu. Wale waliojiandikisha kwa SHA ni wananchi 1,017,000. Pongezi. Bwana Governor and your team and all the other people. Lakini mambo bado. Bado kuna wananchi 1.4 million hawajajiandikisha. So wale ambao hamjajiandikisha, tunataka mjiandikishe. Mkijiandikisha, mtatusaidia ndio tupange vile tutakuwa na madaktari wa kutosha, vile tutakuwa na madawa ya kutosha, vile tutakuwa na equipment ya kutosha, ndio tuweze kufanya matibabu ama kwenda hospitali ifikie kila mwananchi, na wananchi wasiingie tena katika mambo ya harambee, mambo hii. Tunataka kupunguza haya maneno so that we can move forward. Let me also say the following. Ninakamilisha hospitali pale Githunguri ambaye tulianzisha, lift imebaki na vitu kidogo kidogo, halafu nitaweka equipment and then I will hand over to the county waweze kuendesha. Ile kitu mimi nataka pia niulize gavana wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote.
Ile inahitajika tu ni county kuwa na intergovernmental partnership agreement. Counties mbili zimebakia kusaini hiyo agreement. So mimi naomba ili niweze kuwapatia hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za kaunti za Kiambu, to sign hiyo intergovernmental partnership agreement so that we can help you equip all the facilities ile unajenga na zile zingine, we put equipment, ndio hawa wananchi wakienda pale wapate vifaa ya kupima mambo yao ya afya. Mwisho kabisa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Kiambu leo. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii nitafanya juu chini, Mungu atanisaidia ndio niweze kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Unajua, ukisoma kwa Biblia Zaburi ama Psalms 133 mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Mstari wa kwanza inasema, "How good and how pleasant it is when brethren live together in unity." Ni vizuri kiasi gani ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Alafu verse 3 inasema, "Where there is unity, God commands a blessing." Mahali kuna umoja, mahali kuna ushirikiano, Mungu anaamurisha baraka. Na ndio sababu hiyo, kama kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha wananchi wote kutoka sehemu zote, kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kwa sababu hapo ndipo tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu kama taifa. So naomba mnisaidie tuombee taifa letu la Kenya so that we can move together as one nation with a common destiny under God. So, moderator, asante sana. Ulituambia Nehemia alikuwa anajenga fence ama ni ua, wall ya Jerusalem. Alafu tena ukaniambia hapo nje hata nyinyi mnajenga wall ya hii kanisa. Sijui ni kweli? Eh? Ni kweli? Oh, mumekuwa Jeremia? Ama nyinyi ndio Jeremia wa hapa Kamandura? So, kwa hiyo wall mnajenga, bwana moderator, na mimi pia nitachangia. Naambiwa mko na maneno maneno mnafanya hapa kanisani. Mimi nishalaumiwa tayari kwa kujenga kanisa, so hakuna problem. So nitakupatia mchango yangu ya shilingi milioni 5 uweze kufanyia hiyo maneno ya hapo. Na